بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل: وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين، والقائل: وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا، والقائل أيضا: ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة. ثم الصلاة والسلام على النبي المصطفى القائل: إنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي. ثم الصلاة والسلام على آله وصحبه وسلم. أما بعد، فنسأل الله العظيم بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يجعل مجلسنا هذا مجلسا مباركا، وأن يرزقنا العلم النافع والعمل الصالح. Ama baada ya kumhimidi Allah azza wa jalla na kumsalia na kumsallim Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama ambavyo imetangaziwa leo tutaendelea tena na alhiwar au hiwarun ma hadha alfata, mazungumzo pamoja na huyu kijana ambaye anajaribu kuzungumza kwa mtazamo wa kielimu na anajaribu vile vile kuwatupia wale masalaf au wale salafiyun ambao wameshikamana na salafiyun ambao ni ahlus sunna wal jamaa, anawasingizia uongo na kadhalika kuwasingizia kwamba wao ni kikundi ambacho Ibn Uthaymeen rahimahullah anakikusudia katika yale maneno yake. Na haya tumeyaeleza katika yaliyopita nyuma. Yeye alizungumza kwamba katika hicho kikundi kinachokusudiwa, akataja miongoni mwa hayo akasema madakhila, akusudia ni wafuasi wa Sheikh Rabi ibn Hadi al-Madkhali, wanakusudia wafuasi wa Sheikh Rabi ibn Hadi al-Madkhali. Sisi tukamwambia hicho kikundi sicho, na mbona unavyosema wewe ni tofauti na ahlul ilmi wanavyosema. Ahlul ilmi hawasemi hivyo. Ahlul ilmi wanamsifu vizuri Sheikh Rabi. Ahlul ilmi wanasema da'wa ya Sheikh Rabi ndio ile ile da'wa ya salafia ambayo ipo kadimi zaman, ipo tangu na tangu. Hasa wewe mbona unasema hivyo? Na tukajibu kwa hoja za ahlul ilmi. Lakini kuna baadhi ya masala ambayo wamekuja nayo katika hii majibu yake ya pili, lakini masala aliyokuja nayo ni mawili. La kwanza ni takrarun ala ma madha, kurejea yale ambayo yalikuwa yashapita. Akawa analeta challenge, anasema analeta challenge na challenge hiyo itakuwa kwa muda wa miaka 10 yeye anatoa. Analeta challenge kwamba aambiwe hicho kigurupu alichokusudia Ibn Uthaymeen ambao ni kigurupu ambao kinajinasibisha na usalafia, zuran wa buhtana, sio kiusawa, ni kiuongo. Hicho kigurupu ni kigurupu gani? Sasa kaja hivi, anataka aoneshwe hicho kigurupu anachokusudia ni kigurupu, na katoa challenge miaka 10 hawatoijibu watu. Sasa challenge kama hii inanikumbusha challenge ambayo alitoa Sheikh Abdul Hamid Kishki yule wa Misri, naye alitoa challenge kama hii. Yani challenge vipi? Yani challenge, ukisikia challenge ya fata ni kwa lile jambo ambalo gumu au lile jambo ambalo haliwezekani kuletwa, ndiyo challenge. Yani Allah kafanya tahaddi, maana katoa challenge katika Qur'ani, kama watu wanaweza basi walete mfano wa Qur'ani, kwa maana hakuna ambaye anaweza kufanya kuleta mfano wa Qur'ani. Sasa wewe ukitoa challenge kwamba hicho kigurupu ni kipi maana yake, wakati Ibn Uthaymeen kakitaja na kaelezea sifa zake, kwanza hiyo maana ya tahaddi la taarifuhu, hiyo maana ya challenge huifahamu. Hilo la kwanza. Na haya nakwambia kama yule Sheikh Abdul Hamid Kishki alisema kwamba anatoa challenge kwa watu wa lugha, wamwambie la haula wala quwwata illa billah ina irabu ngapi? Airabu mtu la haula wala quwwata illa billah, natoa tahaddi watu Allahu akbar. Sasa kwa mtu ambaye anasoma masala ya lugha, la haula wala quwwata illa billah kwa irabu ndio challenge? Si challenge.
Kadhalika akatoa mwenyewe ina wajhu tano. Sasa wewe unatoa challenge alafu unasema ina wajhu tano. Hayo ni masala rahisi kwa wale watu ambao wanafahamu lugha. Lakini mwisho yeye mwenyewe Abdul Hamid Kishki akastukizia kwamba hii si challenge, akasema kwamba sikusudii challenge, nakusudia kubainisha kwa wasiofahamu lugha. Yeye kalidiriki mwenzake, baada ya kuona yeye hii si kalidiriki, lakini yeye mwenzetu hajalidiriki, akaandika mpaka baada ya kuzungumza kwa maneno, alafu akaandika vile vile katika ile makta yake mar'i, ile video yake. Sasa tutamwambia kwanza si challenge, na tutamuonesha hiyo kauli ya Ibn Uthaymeen na inasema. Lakini kabla hatujaingia katika maudhui yetu, katika yaliyopita kabla ya muhadhara wake huo, alizungumza na watu katika kuonesha sifa za hao salafia jadida, ambao sisi tulimpa jibu, tulimpa swali katika hili haija nalo bado, akalitafutie katika vitabu vya wanachuoni kundi hili linaloitwa salafia jadida, kama vile ambavyo tunamtaka wakamnunadihi, na mara ngapi tunamuita yeye katika hili jambo, atuletee vile vile madakhila, kauli za ahlu sunna wal jamaa zinazothibitisha kwamba kuna kundi linaitwa madakhila ambalo hilo ni kundi ambalo limepinda. Haya ni maswali ambayo tumempa na tunataka ayajibu kwa kauli za wanachuoni wa sunna. Tumesema hatutaki kauli za watu ambao sio katika wanachuoni wa sunna, atuletee hayo. Sasa katika kufahamisha, katika muhadhara wake uliopita alijaribu kutumia fatwa moja, akatumia fatwa moja ya kuonesha kwamba hizo sifa za hao masalafi ambao wanakusudia Ibn Uthaymeen ndio zipi. Akaleta hizo. Hebu tumsikilizeni ametumia fatawa gani, alafu muone ajab, muone maajabu ya huyu kijana sasa katika masala ya elimu na zile talbisi zake anazozifanya katika masala ya elimu. Hebu yeka anasema hii fatawa ni fatawa ya Sheikh Abdul Aziz. Anasemaje Sheikh Abdul Aziz?
Dr. Abdul Aziz, Shekhe hapa alikuwa anakusudia nini? Sheikh Ibn Uthaymeen hapa maneno haya, kuna hizbu salafi, kikundi cha kisalafi hakifai, na kuna manhaju salafi, hiyo ndio inatakiwa ishikwe. Shekhe anakusudia nini? Wakati shekhe tayari kashataja sifa zake, kashamaliza huko, lakini bado anapekunyua ili angalau apate upenyo. Sawa eh? Angalia daktari alivyojibu. Daktari akaja akataja jambo jingine jipya, na hilo pia wanalo, bora wangenyamaza hapo hapo wakatosheka na ile Ibn Uthaymeen wakajitibu. Daktari akataja chengine kipya ambacho pia ni tabia mbovu alionayo, ikawa ni balaa kubwa zaidi. Daktari anasema yuhmalu kalamuhu, yanachukuliwa yale maneno ya Ibn Uthaymeen, yanachukuliwa hivi ala annahu kana yuhadhir, kwamba yeye alikuwa akitahadharisha an yataasaba aqwamun, kuja kufanya taasub baadhi ya watu. Taasub manake ni kung'ang'ania, sawa eh? Wakaja kung'ang'ania baadhi ya watu minal muntasibina lisalafia. Angalia vizuri, angalia vizuri. Shekhe anatahadharisha wale wanaojinasibisha na usalafi wasije wakafanya taasub ila ashkhasin, kwa watu. Hii sifa nyingine ambayo haijatajwa kule nyuma.
Hivi ndio alivyozungumza hii fatawa, akaizungumza hiyo fatawa ya mwenye kama Dr. Abdul Aziz. Anazungumza hivyo Dr. Abdul Aziz kwamba Ibn Uthaymeen anakusudia kwamba kuna watu ambao wanajinasibisha na usalafi ambao wanang'ang'ana, wanafanya taasub na maimamu. Sasa hawa ndio ambao anaowakusudia. Sasa tunakuuliza hili swali tulikuuliza katika iliyopita, sisi ni imamu gani ambayo tunafanya taasub naye? Na kama unamkusudia Sheikh Rabi', tumekubainisha, tumelibainisha ili tukasema sisi katika darsa zetu na katika mihadhara yetu na katika makala yetu ambayo tumeiandika tukakuletea wewe, hakuna hii makala yetu, hakuna hata neno moja la Sheikh Rabi'. Hawa wote ni maimamu na ni katika aima wa ahli sunna. Kama tungekuwa tuna taasubu hasa ya kung'ang'ana na yeye, basi na hii katika makala ungemuona Sheikh Rabi. Hasa usiwazungumzie watu maneno ya kijumla, usitupachike sifa tulokuwa hatuko nazo. Tafuta wapi tumeng'ang'ana naye katika batil Sheikh Rabi. Hilo la mwanzo. Halafu la pili, hebu tuwaeleze Waislamu huyu Dr. Abdul Aziz ni yupi? Abdul Aziz wako wengi. Ni yupi huyo Dr. Abdul Aziz? Man hu ya fata? Ni yupi huyo Dr. Abdul Aziz? Lakini kafanya kitu kinachoitwa mbele ya watu wa hadithi, kafanya tadlis.
Wathani la yusqituhu lakin yasif awsafahu bima bihi la yan'arif. Al-Baiquni, al-Imam al-Baiquni anasema katika aina ya kigawanyo cha tadlisi cha pili, mtu hamdondoshi yule shekhe, lakini yule shekhe anamwita kwa jina ambalo hawezi kujulikana. Kama hii kafanya ni kitu ambacho tunasema muhmal huyu Abdul Aziz. Mbona hujamtaja baba yake tukamuelewa ili tumjue Abdul Aziz yupi? Abdul Aziz wengi, kuna Abdul Aziz ibn Baz ambao ni imam mufti alikuwa. Sasa wewe huyu Abdul Aziz ni Abdul Aziz yupi? Lakini kafanya hivi maksudi, kakimbia kitu kama tutavyomuona katika hii fatawa ambayo alioisoma. Hii ni fatawa ya Dr. Abdul Aziz Ar-Rais, lakini kalikimbia hili jina la Ar-Rais kwa sababu lina mambo. Sasa sisi tunakwambia hii fatawa ulikuwa uambie wanafunzi wako kama ni fatawa ya Dr. Abdul Aziz Ar-Rais. Na sisi tuna mambo mengi ya kuzungumza, lakini tunaweka pembeni hali ya Abdul Aziz Ar-Rais, lakini tuna stadili na kile ambacho wewe umestadili nacho. Wewe unatolea fatawa ya Dr. Abdul Aziz Ar-Rais kututuhumu sisi tunaingia katika hicho kigurupu. Wewe unajua kama Dr. Abdul Aziz Ar-Rais kipindi hicho cha nyuma amekuja hapa Tanzania? Wewe unalifahamu hilo? Na kuuliza swali, huyu Dr. Abdul Aziz Ar-Rais alipokuja hapa Tanzania alikwenda markazi za kina nani? Sisi tuko nazo sauti na durusu akasomesha Pongwe, kaenda Pongwe akasomesha Pongwe na durusu akasomesha. Hasa kama unatumia fatawa ya huyu halafu kukataza watu na watu ambao wanashikamana na manhaji ile, sasa mbona unajigonga? Sasa ilikuwaje huyu daktari akaenda zake Pongwe asije kwako? Si huyu daktari yuko na wewe katika hii fatawa yake, kwa nini aende zake Pongwe? Haya tunasema yale yaliyopita nyuma, mupate kufahamu huyu kijana zile dandana zake anazozifanya. Kwa hiyo Daktari Abdul Aziz Ar-Rais alikwenda Pongwe, akasomesha Pongwe, akasomesha usulul fiqh Pongwe, na akatembeza humu na masalafi ndio alomtembeza humu. Sasa leo kututumia fatawa yake alafu ndio yeye anakusudia kutukataza sisi, huoni kama unawazulia Waislamu? Hilo la mwanzo. La pili, katika hii fatawa uliyosoma, mbona umekata kipande tu, haya mengine hukuyaona? Dr. Abdul Aziz Ar-Rais kabla ya kujibu ametanguliza mambo. Kabla ya kulijibu hili swali kuna mambo lazima tuyaseme. Akasemaje? Anasema wa qabla al-ijabati an hadha as-suali, na kabla ya kujibu swala hili, wayambaghi an yu'lama anna as-salafiyata tariqul haqqi, inapasa ijulikane kwamba salafia ni njia ya haki. Wa hiya tariqu nabii sallallahu alayhi wasallam, nayo ni njia ya mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ashabihi, na njia ya masahaba zake. Wa annahu laysa lisalafiyina ra'sun, na masalafi hazungumzi manhaji kama na masalafi, na maana ni watu wanaozungumza nao ambao wanajinasibisha na usalafi, na masalafi hawana kiongozi. Wala li ahli sunnati ra'sun, wala hakuna kwa ahli sunna kiongozi, illa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, isipokuwa mtume sallallahu alayhi wasallam, kama dhakara dhalika Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala fi Mukhtasar as-Sawa'iq, kama alivyotaja Ibn al-Qayyim. Wewe unatuambia tunang'ang'ana na Sheikh Rabii, anasema Sheikh salafiyuna hawana kiongozi isipokuwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya, kwa nini uliyakimbia? Kwa nini usiwaambie watu hivyo kwamba salafiyuna hawana kiongozi isipokuwa mtume sallallahu alaihi wasallam? Akasema wa hadha bi khilafi ghairihim, na hili ni tofauti na makundi mengine wasiokuwa wao, tofauti na wasiokuwa wao. Fatara ra'sa aljahmiyati, utaona kwamba kiongozi wa Jahamia ni nani? Al-Ja'd ibn Dirham, Ja'd ibn Dirham. Thumma al-Jahm ibn Safwan, kisha al-Jahm ibn Safwan. Wa ra'sa al-Ash'ira, na utaona kwamba kiongozi wa Ash'ira Abul Hasan al-Ash'ari ni Abul Hasan al-Ash'ari. Wa ra'sa at-tablighiyin, na kiongozi wa matablighi anasema Muhammad Ilyas al-Kandahalawi, ni Muhammad Ilyas Ndio kiongozi wa matablighi. Wa ra'sa al-ikhwan, na kiongozi wa ikhwani, yani ikhwani almuslimin. Wa ra'sa al-ikhwani almuslimin, na kiongozi wa ikhwani almuslimin Hasan al-Banna, ni Hasan al-Banna. Utamkuta huyu ndio kiongozi wa hakadha, na mfano wake. Sasa nataka tuletee wewe kiongozi wa huyu hii madakhila ni nani? Lakini kabla ya kutuletea huyo kiongozi, kwanza tulithibitisha ili gurupu, athbit arshaka thumma nqush. Kwanza thibitisha hichi kwamba ni kitanda, alafu baadaye ndio paka nakshi. Kwanza lithibitisha ili madakhila, ahlul ilm wanasema kweli lipo ili kundi la madakhila ambao ni kiongozi wao Sheikh Rabi. Kama halipo basi uambie Waislamu lile kundi sijalikuta, na kunyamaza kimya haitoshi. Akaendelea tena katika hiyo hiyo fatawa ambayo ameitumia yeye, amma salafiyuna, ama masalaf, falaysa lahum ra'sun illa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hawana kiongozi isipokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, masalafi. Waqad yastashkil mustashkil, na anaweza akaleta matatizo yule mwenye kuleta matatizo. Anasema hadha wayuridu fahma, anaweza akaleta yule mwenye kutatizika akaleta utatiziko na akataka kulifahamu. Wayaqul, na akasema. Hili ni jibu ambalo pia na yeye linamsilihi katika kuonesha kwamba sisi tunashikamana na Sheikh Rabi au sisi tunashikamana na Sheikh Muhammad Amani Aljami au wengine wengineo katika wanachuoni wa kisalafi. Sheikh pia ameliweka akasema wayaqul, na akasema sisi tunasema hatuna kiongozi isipokuwa Mtume swalla sallam. Anasema Sheikh, inawezekana mtu akapata tatizo akatatizika na akataka kulifahamu hili jambo, akasema innakum tu'adhimuna Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, hakika nyinyi mnamuadhimisha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, wal Imam Ahmad, na Imam Ahmad, wal Imam Muhammad ibn Abd al-Wahhab, na Imam Muhammad bin Abd al-Wahhab, au min al-muasirin, au katika wanachuoni wa sasa ambao mnawaadhimisha Sheikh Ibn Baz, Sheikh Ibn Baz mnamuadhimisha, wal Albaniya, na Albani, wa Ibn Uthaymeen ila akhirih, na Ibn Uthaymeen mpaka mwishoni. Kwa nini hawa mnawaadhimisha? Sasa tunakuingizia na hapa, kwa nini watu wanarejea vile vile kwa Sheikh Rabi katika masala yao? Anasema fayuqalu, basi patasemwa, ya ahla sunna, enyi watu wa sunna, nuadhim a'immata alislam, tunawaadhimisha viongozi na maimamu wa Kiislamu. Nuadhim a'immata alislami, tunawaadhimisha maimamu wa Uislamu, min almuasirin, katika wasasa, wasabiqin, na waliotangulia. Sisi tunawaadhimisha, lakin nazinuhum bimizani alkitab wassunna, lakini tunawapima kwa mizani ya nini? Na mizani ya kitabu na sunna. Kwa maana haina maana kwamba sisi tukisema watu wafuate yale anayosema Sheikh Rabi, kwa maana hata kwamba akienda kinyume na kitabu na sunna sisi tunamfuata yeye, hakuna. Na kama lipo lilete, sio useme tu, ulilete hili ambalo Qur'ani inasema hivi, Sheikh Rabi anasema hivi, watu wakamfuata Sheikh Rabi. Anasema falau qudira anna al-Imam Ahmad, laiti patakadiriwa kwamba Imam Ahmad khalafa ahla sunna fi shay'in, amekwenda kinyume na ahla sunna na watu wa sunna katika lolote lile, rudda alaihi, atafanywa nini? Ataradiwa, atarejeshwa katika usawa. Walam yataghayyar manhaju ahli sunna limutaba'ati al-Imam Ahmad, wala haitobadilika manhaji ahli sunna kumfuata Imam nani? Ahmad, kwa lile kosa ambalo yani ikiwa kama amekosea akarejeshwa katika haki katika lile kosa, kwamba ndo tusimfuate tena, ataendelewa kufuata kwa yale aliyopatiwa, na yeye ni imam na anaadhimishwa. Haya, anasema au Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, au kwa kumfuata Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, au Sheikh al-Islam Muhammad bin Abdul Wahhab, au Sheikh al-Islam Muhammad bin Abdul Wahhab, au Sheikh al-Allamati Ibn Baz, au Sheikh al-Allama Ibn Baz, au al-Albani, au Ibn Uthaymeen, au ghairihim, au Ibn Uthaymeen au wengineo. Haya ni majibu tosha ya kumjibu yeye kwamba watu wakiwa wanasikiliza katika hususa katika kile kitu ambacho Sheikh Rabi yeye ni ahlan bidhalik, anastahiki hilo jambo, watu wakiwa wanamsikiliza katika hilo, haina maana kwamba eti watu wamefanya taasubi ile inokataza na wanachuoni.
Bali kumfuata mwanachuoni katika lile jambo ambalo analijua na lile jambo ambalo maimamu wamemshuhudia katika hilo. Hii ni katika kuifuata kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wale wanaojua ikiwa nyinyi hamjui. Na tumeona kauli za wanachuoni wanavyosema lirejeshwe katika mambo mbalimbali. Ibn Uthaymeen mwenyewe anaulizwa kusema Sayyid Qutb, anaelekeza watu warejee katika kitabu cha Sheikh Rabi. Sasa utasema ana taasub, ana taasub, bali ni kumpa mtu kwa kile ambacho anastahiki. Tunaweka watu katika zile sehemu zao. Akasema wa hadha farqun adhim baina ahli sunna wa ghairihim, na hii ndio tofauti iliyokuwa kubwa baina ahli sunna na wengineo. Amma al-ash'ira fa Abu Hasan al-Ash'ari khalafa ahla sunna fi ashiya'a kathiratin watabauhu. Ama Ash'ira, Abu Hasan amekwenda kinyume mambo mingi, wao wakamfuata. Akasema wa ashadda minhum al-Jahmiyya, na waliokuwa wameenda mbali zaidi katika hilo jambo, katika kupotea kwao ni Jahmiya. Thumma ba'da haula'i at-tawaifi al-kathira, thumma ba'da haula'i, kisha baada ya hawa at-tawaifu al-kathira, makundi ni makundi mingi, ila jamaati al-ikhwani al-muslimin, mpaka kufikia jamaa ikhwani muslimin. Fa inna Hasan al-Banna ibtadaa ashiyaa kathiratan watabauhu, kwa sababu Hasan al-Banna amezua mambo mengi na wao wakamfuata. Akasema wa mithlahum at-tablighiyun, sababu yani maana wa inna mithlahum at-tablighiyun, na mfano wao ni matablighi. Anakusudia Muhammad Ilyasa amezua mengi na wamemfuata katika ule utaratibu wake. Sasa sisi tunataka utuletee, tunakunadia lipi ambalo Sheikh Rabi amelizua na sisi bado tunamfuata katika hilo. Ama ukisema kwamba anawakata Waislamu, anawahizibisha, tumekuletea fatawa za wanachuoni na hizi tunazitanguliza zaidi kuliko maneno yako ambayo hayana bayina. Tunachotaka sisi albayina ala almudda'i, ubainifu kwa yule ambaye anadidai jambo. Wewe ukisema watu wanahizibishwa bila ya haki, ulete ubainifu, sio uyaachie maneno tu ala awahinihi, uyaachie tu hivi bila ya kuyazingatia. Falmaqsud, kinachokusudiwa, laisa li ahli sunna ra'sun illa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ahlu sunna hawana kiongozi yoyote isipokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa bilkitabi was sunnati ala fahmi salafi hadhihi al-umma yazinuna an-nasa, na kwa Qur'ani na sunna, kwa ufahamu wa wema waliotangulia ndio wanawapima watu. Hadha amrun, hili jambo la mwanzo. Kwa nini hukuyasema haya ewe kijana? Kwa sababu utaulizwa, wanafunzi watakuuliza ukiyasema haya, kwa sababu wewe unajaribu, yani wakati mwingine anajaribu kuthibitisha kwamba kipo kikundi cha salafi cha haki, lakini kuna kikundi chengine cha batil. Huu msimamo ni wasawa, lakini wakati mwingine maneno yake yanaonyesha kwamba hii salafiyuna yote ni batil na manhaju salaf ndiyo ya haki, kama haya ambayo tunayoyasikia haya. Ukitaka kuzungumza maneno akhi, fasil, eka wazi maneno yako. Hata haya maneno ya Ibn Uthaymeen kaeka wazi, anakusudia hao salafiyuna ni wapi, kaeka wazi kwa sifa zao, ambayo hizo sifa zao ukizitizama hawa sio masalafiyun, hawa sio masalaf. Lakini shekhe ameita salafiyuna tajawuzan. Shekhe ameita salafiyuna kwa sababu wanajinasibisha na usalafi, lakini sio masalafi. Hivi wewe unatakiwa ulifahamu hilo. Al-amru athani, hii fatawa aliyotumia yeye, anasema shekhe huyo huyo aliouliza hilo swali, ambalo kabla ya kujibu kwa alikoelekea yeye kazungumza haya mambo ya msingi watu yaelewe, sababu yanatatiza. Al-amru athani, jambo la pili, as-salafiyuna hizbun bi'tibarin duna i'tibar. Salafiyuna ni kundi kwa mazingatio fulani na si kundi kwa mazingatio mengine. Hii ni nukta ya muhimu ambayo watu wanatakiwa waifahamu. Salafiyuna kuna mazingatio fulani, tukiangalia kwa upande fulani ni kundi, lakini tukiangalia upande mwingine sio kundi. Kivipi? Anasema fahum hizbun bi'tibari annahum mutahazzibuna ala alhaq, ni kundi kwa kuzingatia kwamba wao wameshikamana, ni kundi ambalo limeshikamana nini? Na haki. Sasa ikiwa kuna watu wameshikamana na haki, hili linaitwa nini? Kundi. Salafiyuna ni kundi, lakini ni kundi ambalo limeshikamana nini? Na haki. Wa mutaassibuna lilhaq, Na waliong'ang'ana na haki, wamujtamiuna alaihi, na ni wenye kukusanyika katika haki, kama qala subhana, kama alivyosema Allah utakasifu ni wake, ulaika hizbullah, hilo ni kundi la Allah. Allah akasema kundi, ala inna hizballahi humul muflihun, tambua hakika kundi la Allah, lile kundi la Allah ndiyo waliofaulu. Kwa hiyo ukikusudia kwamba kundi, kwa maana kuna watu wameshikamana na hiyo haki, ndiyo, na ndiyo maana tunamwambia asiwe anakariri sana kwamba kuna manhaj halafu na kuna kundi la kisalaf, bila ya kusema kuna kundi ambalo limejinasibisha na usalaf kwa batil, ili upate uwafahamishe watu kama wanakusudia kuwafahamisha kheri. Kwa sababu kama kuna manhaj as-salaf, kuna na tariqu salaf, lazima kutakuwa kuna kundi ambalo limeshikamana nini hiyo manhaj salaf na hiyo tariqu salaf. Na haya mambo ni mambo ambayo akili inathibitisha kabla ya kuja katika dalili za nini za kisheria, kwamba haiwezekani kuwe kuna njia halafu hiyo njia hiyo inapitwa halafu useme hakuna kundi ambalo linapita katika njia hiyo. Mtume amesema la tazalu taifa ala alhaqi dhahirin, la tazalu taifa min ummati ala alhaqi dhahirin, halijaacha kundi. Mtume anazungumza kundi akhi ambalo limeshikamana katika umati wangu, ambalo limeshikamana na haki na lenye kushinda katika haki. Ala alhaqi dhahirin, ni lenye kushinda katika haki. La yadhurruhum man khalafahum, hawadhuru wao yule ambaye amekwenda kinyume na wao, wala man khadhalahum, wala yule ambaye aliyewacha mkono. Kwa hiyo kundi la kisalafi ambalo limeshikamana na haki lipo, na watu wanatakikana wahimize wanafunzi wao walishike hilo kundi la haki ambayo ni salafiyuna, ambayo ni ahlus sunna wal jamaa. Akasema lakinnahum laisu hizban mutaassibina li shakhsin, lakini salafiyuna sio kundi ambalo limeshikamana na mtu fulani. Yuwaluna wa yuaduna alaihi, wao wanafanya kuwa ni kipenzi, yani mapenzi ya watu yapo katika hilo jambo na uadui upo katika hilo jambo. Yani huyo mtu akiachwa, watu wanafanya uadui na yule aliyomwacha, hata kama katika haki, na kama atashikwa, hata kama katika batili, watu wanamfanya kipenzi, wanamshika. Sio hivyo. Au ala tariqatihi, au katika njia yake. Wa innama ala alhaqi, lakini wameshikamana na haki, ay ala alkitabi wassunna, yani katika kitabu na sunna, bifahami salafi hadhihi lumma, kwa ufahamu wa wema wa umati huu. Bikhilafi aljamaati dhalla, tofauti na yale makundi yaliyopotea, kajamaati alikhwani almuslimin, kama kundi la ikhwani almuslimin, watablighiyin na tablighiyin, fa inna lahum hizba yataassabuna lihizbihim, kwa sababu wao wana kundi ambalo wameshikamana na kundi lao. Wayazinuna nnasa bihizbihim, na wanawapima watu kwa hili kundi lao. Asiyekuwa tablighi hata afanye juhudi vipi anaonekana hajafanya, asiyekuwa ikhwanul muslimin hata hivi anaonekana hakadha. Akasema hadhani amrani yambaghi an yu'rafa, haya ni mambo mawili ambayo inapasikana watu wafanye nini, wayajue. Baada hadha, baada ya haya, baada ya kuleta mukaddima hizi, yeye haya kayaacha, karukia kile anachokitaka tu, na hicho anachokitaka pia hatuko nacho. Kwamba si hatujataasub na imamu, hata utupige maneno haya kwamba wametaasub na imamu, la. Asha baada hadha, baada ya haya, inna kalama shaykhina al-allama Muhammad ibn Salih al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala fi thanai ala as-salafiyya, hakika maneno ya mwana ya shekhe wetu al-allama Muhammad bin Salih al-Uthaymin katika kusifu usalafi, wa annaha tariqul haqq, na kwamba usalafi ni njia ya haki, ila ghairi dhalika, na sifa nyingine, kathira lilghaya, ni nyingi sana, au kathirun lilghaya, ni nyingi sana. Wa min dhalika, na katika hayo, kalamuhu fi awwali alwasitiya, maneno yake katika mwanzo wa wasitia, katika mwanzo wa aqidatul wasitiya, lamma radda ala safarini, wakati alipokuwa anamradi safarini, lamma qasama ahla alhaqi ila tawaifa thalatha, pale alipowagawanya watu wa haki katika makundi matatu. Wa dhakara shaykhuna, sizama jamani, huyu shekhe anamfahamisha huyu kijana la hii fatawa jamani, tukisoma hii fatawa iko zidi ya masalafi. Sasa hatujui ilikuwaje akafanya hii, akaficha baadhi na baadhi ya Anasema wadhakara shaykhuna, akataja shekhe wetu, annahum firqatun wahida, kwamba ahlu sunna ni kundi moja. Wadhakara sifatihim, na akataja sifa zao fi sharhihi ala alwasitiyya, katika sharhi yake kwamba kataja ni kundi moja tu ndio ahlu sunna. Ibn Uthaymeen hapingi kundi la kisalafi, inatakikana ieleweke hivyo kwamba Ibn Uthaymeen hapingi kundi la kisalafi, ambao tutaweka wazi. Kwanza nataka tuitizame hii fatawa ambayo yeye ameitumia. Akasema fakalamu shaykhina kathirun fi anna salafiyata hum ahlul haqi, maneno ya shekhe wetu ni mingi kwamba salafia ni nini? Ndio watu wa haki. Jamani, hum ahlul haqi, hao ni watu wa haki. Wa anna ma adaha hiya at-tawaifu ad-dalla, na isiyokuwa salafia ni katika makundi yaliyopotea. Kwa nini usiwasomee Waislamu haya maneno wakayajua? Kitu gani kilichokufanya kuyakimbia haya maneno ya fata, ewe kijana? Idhan idha urifa hadha, sema pakijulikana hili sasa hivi, huu mukaddima wote umeuona we ya Sheikh. Baada ya hapo sasa pakishajulikana jambo hili, fa ala madha yuhmalu kalamuhu hadha, kwa jambo gani yatabebwa haya maneno yake? Inaonyesha kama dhahiri anakataza na kikundi cha kisalafi. Sasa yatabebwa vipi? Hapa ndio akayasema yale ambayo kijana aliyosema. Anasema yuhmalu kalamuhu ala annahu kana yuhadhiru an yata'assaba aqwamun min almuntasibina lissalafiyya ila shakhsin. Panabebwa maneno yake kwamba yeye alikuwa akitahadharisha kung'ang'ana watu katika wale ambao wanajinasibisha na usalafi kwa mtu maalum, fayatahazzabuna alayhi, wakajifanya ni kikundi kwa mtu huyo, fayantaqilu tahazzubuhum ala alhaqi, ikaondoka ile kushikamana kwake ikawa dhidi ya haki, ay ala alkitabu was sunna bifahmi salafi hadhihi al-umma, juu ya kitabu na sunna, ikaondoka ile tahazubu yao ya haki katika kitabu na sunna bifahmi salafi hadhihi al-umma, kwa ufahamu wa wema wa umma huu, ila ta'assubihim ala hadha ash-shakhsi, wakawa wanam ila ta'assubihim ala hadha ash-shaykhi. Naam, barakallah, katika kushikamana kwao na shekhe huyu au dhaka shekh au shekhe yule. Kwa hiyo anachokitahadharisha Ibn Uthaymeen, asije akatokea mtu katika hawa ambao wanajinasibisha na salafi akamtafuta imamu akawa anang'ang'ana nayo kiasi ambacho akaacha Qur'ani na Sunna, yeye bado yuko na huyo mtu. Haya ndiyo maneno ya Ibn Uthaymeen yanabebwa hivi, ndio hicho kikundi ambacho anakikataza yeye. Hasa wewe unataka challenge, utajue kikundi hicho kikundi gani? Haya maneno hujayaona, hujayaona haya maneno kwamba anakusudia nini tayari, na umeyasoma wewe haya. Kwa hiyo sasa wewe ukayaleta maneno haya halafu ukawa unakusudia madakhila salafia jadida. Haya ndio tuliokuwa tukikuweka sawa katika muhadhara uliopita, kwamba kwanza hii salafia jadida kaitafute vitabuni, katika vitabu vya Ahlus Sunna ulithibitishe hili kundi la salafia jadida kwa maneno ya wanachuoni, halafu vile vile uende katika vitabu uthibitishe madakhila kwa maneno ya wanachuoni kabla ya kusema kwamba wanashikamana. Kwanza hili kundi lipo, isije tunabishana kundi ambalo halipo. Hilo la mwanzo. Halafu la pili, tuletee mambo ambayo yako wazi ambayo yanaonyesha watu wameacha haki wakashikamana na huyo Sheikh Rabi. Haya ndiyo ambayo ya kuwafahamisha Waislamu, ili sio useme tu wanashikamana na watu maalum, wanashikamana wanasema kuna watu ndio wanawaita wao ndio kibarul ulama, na ukiwauliza kibarul ulama ndio wapi hawajui. Lete fasil kalamaka ya akhi, eka wazi maneno yako. Upo uwanja wa kumpoteza mtu, upo uwanja wa kumwingiza mtu katika bid'a, upo uwanja wa kumfasikisha mtu. Lazima uyaweke wazi maneno, lazima kuwe kuna jarhun mufassar, jarha ambayo iko wazi iliyotaja sababu ya hilo jambo, sio ala al-itlaq wale ndo tabia zao hizo. Hakuna mambo hayawi hivyo kielimu. Anasema hadha alladhi kana yuhadhiru minhu shaykhuna rahimahullahu ta'ala, hili ndio alokuwa anatahadhari na analitahadharisha nayo shekhe wetu. Yeye akasema na wao wako nalo. Sasa mbona si utaje tuko nalo kivipi? Usiseme watu wako nalo tu. Kama hivyo hata mimi naweza kusema na wewe uko nalo, na mwingine yule na yule yuko nalo, na yule yuko nalo. Sio masala ya elimu. Masala ya elimu uje na vitabu uthibitishe kivipi watu wako nalo hili jambo. Akasema hadha alladhi kana yuhadhiru minhu shaykhuna rahimahullahu ta'ala Qad waqa'a min ba'dhi salafiyin, anasema hapa ndo akashika yeye, lakini hii pia vile vile iko dhidi yake. Anasema qad waqa'a min ba'dhi salafiyin, limetokezea hili jambo kwa baadhi ya masalafi, wamekuwa wakishikamana na maimamu wakiacha haki. Wa khutiu fi dhalika min akthari salafiyin, wakakosolewa na hilo kutoka kwa wengi katika nani masala. Jamani, waliokosolewa wale waliopotea, waliowakosea wenzao nani? Masalafi wenyewe, si ndio? Ndivyo wengi katika masalafu wakalipinga hili. Sasa wewe mbona hujawafahamisha watu kwamba hao waliowakosoa ndio wale masalafi, ndio wale wakosoa kwamba hivi mnavyokwenda sivyo? Kwa hiyo sio masala ya kwamba watu wengine waliowakosoa hawa, waliowakosoa hawa ni masalafi, na sisi masalafi hatuko pamoja na jambo hili kwamba watu wamshike imam maalumu hata katika batil, hili hatuko nalo, na ndio maana waliokaa kukosoa hilo walikuwa ni masalafi, kuonesha kwamba salafi ni ahlul haqi. Hata kama mtu anajinasibisha na usalafi akikosea, sio kama tunamwacha. Akasema fa innal mizana, kwa sababu mizan huwa alkitabu was-sunnatu, ni kitabu na sunna, bifahami salafi hadhihi al-umma, kwa ufahamu wa wema wa umati huu. Lihadha man fa'ala dhalika fahuwa mukhti'un, kwa ajili hiyo atakayefanya jambo hili ni mwenye kukosea. Wa yukhti'u ayan kana kabiran wa yukhatti'u ayan kana kabiran au saghira, na atakosolewa vyovyote atakavyokuwa, awe mdogo au mkubwa, lakini kwa masharti hilo ulibaini, ulilete kielimu. Wewe unasema watu dawa ya Sheikh Rabi, wakati wanawachuoni wanasema watu waelekee na wamsikilize Sheikh Rabi. Hatuwezi kukufahamu wewe, sisi tuletee kauli za wanawachuoni kuhusiana na hili. Faidhan kana shaykhuna, anasema faidhan shaykhuna kana yuhadhiru mimman taqaddama dhikruhum, shekhe wetu alikuwa anatahadharisha na hao waliotangulia kutajwa. Wa haulai wujidu, na hawa walipatikana. Wa wujida indahum shay'un min at-ta'assub, na pakapatikana kwa wao kitu katika taassub. Wa kathirun minhum, na wengi katika wao alhamdulillah raja, wengi katika hao wamefanya wamerejea. Waman istamarra ala ta'assubihi, na mwenye kuendelea katika taasubi yake, fa innahu yukhatta, huyu atakosolewa. Walhaqu la budda an yubayyana, na haki hapana budi ibainishwe. Wa illa fa inna shaykhana yad'u ila salafiyya, na kama si hivyo basi shekhe wetu, yani achilia hayo basi shekhe wetu analingania nani? Analingania katika usalafia. Ibn Uthaymeen analingania watu katika usalafi, wala hawakatazi watu kwa masalafi. Ibn Uthaymeen anachokataza ni hichi, watu kuacha usalafi, akawa mtu anajinasibisha kiuongo. Hichi ndio anachokataza Ibn Uthaymeen. Wa ila tariqi salafi salih, na analingania katika njia ya wema waliotangulia, ala ma taqaddama taqriruhu, kwa yale ambayo waliotangulia kuyapitisha. Wa mimma yuwadhihu laka dhalika jaliya, na katika yale mambo ambayo yanakuweka wazi, yataweka wazi kidhahiri kabisa wazi. Undhur ila usuli salafiyati wa ahli sunna, angalia ile misingi ya salafia na misingi ya ahli sunna. Wa ila hali shaykhina ma'a hadhihi al-usul, na angalia hali ya Ibn Uthaymeen pamoja na misingi hii, utamkuta yuko nayo hii misingi. Kwa hiyo Ibn Uthaymeen hakatazi salafiyun wala hakatazi yani wale salafi walioshikamana na usalafi wa haki, anakataza kikundi ambacho kinajinasibisha kiuongo tupo, ambayo sifa zake amezitaja. Mimi nilikuwa nataka nisome hii fatawa muione, na vile akataja ile misingi ambayo yuko nayo, ambayo muda unaenda, lakini misingi ambayo maarufu ya Ahlus Sunna na Ibn Uthaymeen yuko nayo. Lakini akasema vile vile Sheikh katika hii fatawa, lidhan, kwa ajili hiyo, min adhafi alhujaj, katika hoja zilizokuwa dhaifu mno, wa auhaha, na hoja ambazo make dhaifu kweli kweli, an yuhawila alharakiyuna, kujaribu watu wa harakati, an yatamassaku bikalimati shaykhina al-allama Muhammad bin Salih al-Uthaymeen wa yatruku tariqatahu wa manhajahu. Katika hoja zilizokuwa wachukue maneno ya Ibn Uthaymeen haya, wakaacha njia ya Ibn Uthaymeen, wakaacha na manhaji ya Ibn Uthaymeen, lianna tariqatahu ab'ad ma takunu an turuqihim, kwa sababu njia ya Ibn Uthaymeen iko mbali na hiyo njia ya wao watu wa harakati. Ibn Uthaymeen hawakosoi maimamu kwenye membar, hawakosoi viongozi kwenye membar.
Hizi harakati yuko mbali nazo Ibn Uthaymeen. Sayati hii ya nini inshallah. Haya, kwa hiyo nadhani hii inatosha. Imeendelea mbele lakini nadhani inatosha. Nilikuwa nataka kukuonesheni tu ni namna gani amejaribu kuacha akielezea ule uhalisia, watu watakuwa wanafahamu kwamba salafiyun ni kundi la haki. Yeye amejaribu kuacha na kuchukua kipengele, na hicho kipengele alichokichukua sisi tunakubaliana nacho, lakini ikhtilafu yetu na sisi fi tanzili hadha al-amr, katika kuliteremsha watu gani hao. Hii ndio khilafu yetu na sisi. Yeye amesema hao ni salafia jadida, sisi tukamwambia la, wewe huwezi hata kulithibitisha hilo kundi kama lipo. Kama unaweza lete kauli za wanawachuoni wa ahlu sunna. Yeye akasema madakhila hao, tunakwambia la, thibitisha hilo la mwanzo. Alafu la pili, huyu shekhe alizungumza fatawa hii au ndio itawe madakhila, alikwenda kule akatoa muhadhara kipindi hiko. Sasa usiwadanganye Waislamu katika mambo ambayo yalikuwa yako wazi. Hili ndio nataka nilieleze.